Kila siku wasichana anabuni vitu kuhakikisha mazingira yanakuwa safi na salama. Anatumia chupa tupu, visoda na hata vifuu vya nazi katika kukamilisha ubunifu wake wa mapambo pamoja na bidhaa. Mimi ni Hadija Halifa. Je, unataka kushuhudia uchakataji huu? Twende! Nini uliamua kutumia chupa, visoda na hata vifuu vya nazi katika ubunifu huu?
Ni utunzaji wa mazingira. Watu wengi wamekuwa wakitumia soda, wakitumia chupa, wanatupa, zinakuwa tu zinazunguka zunguka barabarani, mazingira yanakuwa hayako safi. Upatikanaji wake ni kupitia watu ambao mimi nimejaribu kuwapa ajira vijana wenzangu ambao wanatafuta ajira, ambao wananisaidia kutafuta visoda na kutafuta vyupa na kutafuta vifuu. Wengine pia nimepata wa kunitengenezea frame ambao wote nawalipa.
Si rahisi kutoka katika kisoda, chupa au kifuu cha nazi kuwa bidhaa au pambo kamili. Kwako wewe inakuchukua muda au ugumu kiasi gani katika kuikamilisha?
Inanichukua muda mrefu kidogo kwa sababu kwa siku nzima, mfano nikianza kutengeneza kuanzia saa 4 asubuhi labda mpaka saa 12 jioni, nakuwa nimetengeneza hivi visoda 150. Inaniwia kuingia gharama, kutafuta watu, kuwa train ili waweze kuelewa jinsi gani nafanya, niwalipe na wao waweze kunisaidia.
Tazama, msichana anatumia visoda, vifuu vya nazi na hata chupa katika kuwapatia vijana wengine ajira. Msichana unanitazama, unafanya nini kuhakikisha unawaokoa vijana wengine katika janga la ukosefu wa ajira? Modesta, naomba tuende nikawaone vijana uliowaajiri.
Sawa, unaweza kaenda kaona. Twende.
Ubunifu niliochota ni mkubwa kwa sababu kushona nilikuwa siwezi, ila sasa hivi naweza, na baadaye naweza nikaajiri na wengine pia. Najihisi fahari kwa sababu kazi hii inanipa kipato na nimeipenda.
Licha ya Modesta kuajiri watu wengine, inanilazimu mimi kutafuta wateja. Kwao nataka kufahamu wanaona utofauti gani kati ya hizi bidhaa zinazotengenezwa hapa na zile zinazotoka katika nchi za Magharibi.
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu bidhaa zinazotoka nje unachukua kitu kinachokuwa presented kwako. Yaani bidhaa zinazotoka nje hauna ile uhuru au wigo wa kuchagua unachokitaka.
Mara zote watu wamekuwa ni waumini wa bidhaa zinazotoka katika nchi za Magharibi. Unawezaje kuwashawishi na kujipatia wateja?
Ubunifu. Cha pili, gharama ambazo ni rafiki kwa kila mtu. Cha tatu ni ubora wa bidhaa.
Matumizi yake ni rahisi kwa sababu yamezingatia mtu wa nyumbani na mtu ambaye anaenda kukitumia.
Binti mdogo wa Kiafrika anayetumia malighafi dhalili kutengeneza bidhaa zinazoendana na mazingira pamoja na watumiaji. Kwake nataka kufahamu anataraji nini kutokana na ubunifu huu?
Natarajia kumiliki kiwanda kikubwa kupitia Kabinti Crafts na kuajiri vijana wenzangu waweze kupata ajira. Namwambia kijana wa Kitanzania kwamba they have to think out of the box. Vijana wengi wamekuwa wakiwa na matarajio makubwa. Mimi nilikuwa mmoja wapo actually. Kuna ile kwamba watu watanionaje. Watu wanatakiwa watokane na hiyo dhana ya kufikiria hivyo vitu.
Elimu unayoipata darasani haikuzuii wewe kufanya mambo mengine, bali ni kukutoa wewe kuto kufungamana na ujinga. Kijana, haswa msichana, ni wakati sasa wa kufikiria nje ya boksi, kwani ajira sasa hivi imekuwa ni janga la dunia. Mimi ni Hadija Halifa nikiwa na
Modesta Oguda.
kwa pamoja tunasema kwa heri.